Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Tupo na shekh wetu mpendwa Shekh Othman Maalim. Assalamu alaikum Shekh.
Alaikum salam warahmatullah.
Vipi hali yako Shekh?
Alhamdulillah.
Tafadhali Shekh Abdullah. Barakallahu fikum. Shekh, tupo katika Jamia Arrahmani Arrahim. Kwanza kabisa Uislamu unazungumzaje almasajid, misikiti Shekh?
Wallahi, Muislamu na misikiti huwezi kuitenganisha. Ndio maana Mtume alipofika Makka, alipofika Madina tu, awalu shay'in bana masjidahu sharif, Masjid Quba, inna awwala baitin, inayosema la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu ila akhir alaya.
Allahu akbar. Naam.
Ilikuwa Masjid Quba na msikiti wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza nasema liyarbita baina Allah wa baina al-abd, liyarbita an-nas bainahum wa baina rabbihim.
Naam.
Misikiti ni kitu muhimu sana, lakini msikiti tuliopo sasa hivi ni miongoni mwa misikiti ambayo imenishangaza kwa uzuri na urembo ambao nimeuona hapa ndani.
Naam.
Haqqan, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, na tunaiona ile itqani iliyokuwa hapa.
Sallallahu. Allahu akbar.
Alikuwa najiuliza ikiwa Mtume anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, vipi aliyejenga msikiti huu nyumba yake itakuwaje peponi?
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ajalie watu wenye pesa wazidi kujenga nyumba za Allah kwa ibda kama hii ambayo tunaiona au zaidi ya hii.
Naam. Mhm.
Na ni alama ya iman, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir.
Allahu akbar. Naam, naam.
Mwenye ukimwona mtu anaamirisha au anafungamana sana na misikiti ni alama ya iman. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya watu saba katika kivuli sema rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu amefungamana na misikiti.
Allah. Naam.
Na i'mar almasajid iko kwa aina mbili, i'maru almasajid bibinaiha wa tashyidiha, na i'maru almasajid bisalati fiha wa ilqa almuhadarat wadurus walibada wali'tinai biha kaman.
Naam. Allah. والاعتناء بها. نعم نعم.
Alhamdulillah, kupatikana watu katika Uislamu wakawa wanafanya kazi kama hizi. Wao wameshafanya kazi yao ya i'mar almasajid bibinaiha, na sisi tufanye ya kwetu biimariha bisalati fiha wadhikri wa
Naam. Jana tulikuwa vile vile kama ni mfano wa kuacha athari baada ya kiwa tuko katika Jamia al-Akbar fi al-Ghubra, Jamia al-Akbar.
aiwa.
Vile vile ulipata ziara Sheikh, vile vile ziara ile unaizungumzaje Sheikh?
Mashaallah, ni katika misikiti ambayo kwa kweli mpaka sasa bado ile image imeganda katika macho naiona, na kazi iliyopita pale ni kubwa kama ilivyokuwa hapa.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia Waislamu mkitembelea nchi ya Oman, basi hii ni misikiti ya kutembelea na kuangalia zile athari zake. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nafasi ya kufika katika sehemu kama hizi, tuache athari wenyewe za kufanya mambo ya kheri, ibadat mbalimbali, ziwe basamat, basmatak ambazo utaziacha.
Naam. Naam.
Naktubu ma qaddamu wa athara, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara.
Wa atharahum, naam. Wa atharahum, naam.
Athari nzuri ziachwe katika sehemu kama hizi.
Naam.
Wenzetu wameshaacha kwa aina yao, na sisi tuache kwa kufanya mambo ya kheri.
Amin. Jazakallah khair Sheikh Othman Maalim.
Min Barakallahu fik.
طبت وطاب. Asante, asante, asante.
Ahsan. Barakallahu fik. Allah.